Has a zero over his head.
Yeah, live and direct.
Die soon.
Mam, nimeona basi huyu mzee ako na zero kwa kichwa yake, kumaanisha abas ataiaga dunia.
My daughter can.
Hivyo basi ndio ameweza kuona live and direct. Nasa mamake anajua basi huyu mtoi aliweza kubarikiwa basi bila shaka pale basi ukipenda na gift. Akiweza kukuona style kama hii, ukienda kufa anajua basi ya kwamba na kwetu unaenda kukufa.
Mommy, this lady has a zero too.
What?
Akamwambia kwa watu wote na basi wako kwa ndege wote wako na zero.
Zero.
Kwani mama, hii ndege inaenda kuanguka kama namna gani?
Me.
Juu nimeweza kuona basi live and direct. Sasa huyu msichana basi unaweza muita Miang, huyu mtoto na mama yake anajulikana basi kama Nana.
This.
Sasa mama akajua kama huyu mtoto ameona kitu kama hiyo, hii ndege litaenda liweze kuanguka. Sasa akasimama basi akaambia watu hivi, ya hii ndege linaenda kuanguka, kila mtu basi ashuke ndani ya ndege, na sio nje ndege basi inataka kwenda kuamka.
We can't fly.
Hakuna mtu basi aliweza kumsikia. Cheki
One listen to me. This plane has a high chance of crashing during the.
ya hii ndege iko na chance kubwa sana ya kuweza kuanguka, na mkikaa hapa msipotoka, sisi wote tutaweza kuiaga dunia.
And.
Wewe acha bangi. Huyu mtoto wako uko sure anasema ati ndege itaanguka, kwani alijuaje? Akamwambia basi ya kwamba hii ndege mtoto wangu ameshaona, mtoto wangu ako na superpower. Ati superpower? Eh, akasema mtoto wangu mwaka wa kitambo, miaka moja basi ambayo basi iliweza kuisha, kuna siku na ambaye aliweza kunini kuona msichana fulani kwa barabara alikuwa na zero.
Yeah. Get
Msichana alikuwa na zero life kwa kichwa yake.
Gift.
me.
Wakati basi alikuwa na zero, akaenda akagongwa hapa basi na ndinga akafariki.
Thing, isn't it?
Cheki maneno wa sasa, wakati aliona huyu hivi
Of course. Me, this lady has a red zero above her.
ya huyu ako na red zero kwa kichwa yake, kumaanisha anaenda kukufa.
You sick?
You sick, wewe ni mgonjwa ama namna gani? We nyamaza, acha kuambia watu hivyo.
We're so.
Akasema, lakini sasa mama hakusikia, mama hakuelewa. Wakati alienda hivi, mwenye alikuwa na zero kwa kichwa yake akagongwa.
Again.
Cheki
This lady really has a zero above her.
ya kisha akagongwa vibaya style kama hiyo. Sasa ndio hii siku mpaka mama yake basi Nana mama yake Ming Yang akashtuka juu ule aligongwa kichwa akaiaga dunia.
Wrong.
What is wrong, mom? Akamwambia nothing.
She.
Alifunika mtoto wake. Juu sasa akamwambia muweze kuamini hii ndege litaenda liweze kuanguka.
See? Remain
Mtoto wangu wadanganyi.
now. She saw everyone here has a zero above their head.
Ya, ameona kila mtu hapa basi wako na zero kwa kichwa yao, wako na zero.
Is going.
Sasa kumaanisha hii ndege litaenda lianguke na hakuna mtu ataweza kusurvive. We, sasa unatuambia mtoto wako basi hapa ni kama Mungu, kwani anajuaje kifo za watu? Hii ni jaba, hii ni familia ambayo iliweza kulaniwa, labda mwenyewe muweze kujua vizuri.
Who would believe
Watu wanakataa, wanasema tangu lini mtoto akaona ukweli? Mtoto anaambia ni ukweli, I'm not lying.
If you
Nimeona mko na zero kwa kichwa yenu, na basi sitaki basi muweze kuiaga dunia mkiweza kupolea ara zenye wizi.
Has
Kitu na ambayo naomba tu basi muweze kutoka.
Plane is about to take off. Please.
Wakasema mwache jaba, ndege inataka kuamka. Manzi akasema siwezi enda mahali, siwezi kubali kila mtu atoke, nataka tuweze kusave maisha yenu.
Everyone.
Na hapa ndani kuna jamaa basi unaweza muita ukipenda Rikien. Rikien basi ako razi wizi.
Operation.
Cheki. Na Rikien basi ni CEO, mtu ambaye basi ako na pesa kubwa zaidi, mtu ambaye basi ako na makampuni alikuja.
What's going on?
Ha, kwanza pilot akafika. Nini endelea hapa? Mtu hii akasema
I can't just watch so many lives disappear before my eyes.
cheki.
What's going on?
Kitu gani endelea hapa?
This woman says our plane is going to crash.
Yeah, huyu mwanamke anasema ya kwamba hii ndege itaenda ianguke.
Please.
Ai, ndege itaanguka aje?
Under
Unajua kuna watu labda yako na shida ya akili. Ndege inaweza kuanguka aje?
I
Ndege iko sawa zaidi. Hakuna kitu na baba inaweza kuhappen kwa hii ndege.
evidence.
Eh. Msikia kijana akasema, msichana akasema hata wewe.
zero
Kila mtu ako na zero kwa kichwa yake.
going.
Kila mtu ako na zero ya red kwa kichwa yake. Kumaanisha kama uko na zero, hii ndege litaenda ianguke. Na unajua basi ni yule mtoto peke yake ndiye anaona juu ako na super power.
Captain, please believe me. My daughter is really not lying. This plane must not take off.
Hii ndege isiende. Mtoto wangu adanganyi.
Leave a
Hakuna mtu anamsikia. Hakuna mtu anasikia. Sasa kuna jamaa hapa akasema basi ya kwamba huyu mwanamke ni kama ni mwendazimu. Hii ni familia ya wendazimu, inafaa wapelekwe Mathare. Inafaa watolewe kwa hii ndege waweze kwenda. Juu sasa hapa anajaribu kuwatetea lakini hawasikii.
It'll.
We, hawa watoke kwa ndege wanatupigia kelele hapa.
Call security and have them come up here.
Yeah, wacha tu call security waweze kutoa hii familia nje.
Get out.
Juu sasa hii familia iko na shida.
Get out!
Eh, tokeni nje. Tokeni nje familia ya urogi.
You're all dummies.
What are you doing?
Hello, ma'am. Please cooperate with us.
Yeah, inafaa uweze kutoka nje juu sasa nyinyi basi mnaleta shida. Mnaleta shida. Inafaa muweze kutoka nje. Ile mtoto basi akaweza kuangushwa. Sasa mwenye aliweza kumchukua ni Ricky. Lakini baba mtoto akamuita aje? Daddy?
Mommy, I finally found Daddy.
Yeah, I really found my daddy. Huyu ni babangu.
The wrong person.
Ai we, I'm the wrong person. We mi siwezi kuwa babako.
You look exactly like the daddy From my dream.
Ya, unaonekana exactly kama babangu mwenye ananikujanga basi pale kwa ndoto.
Heart.
Be my father.
Father.
Awe wacha story mingi, be my father. Lakini sasa akamwambia hata nimeweza kuona daddy.
Plan?
Daddy hapa basi ako na zero kwa kichwa yake.
King off.
Na unajua si baba yake, ni vile tu ameona basi mtu mgeni amekuja sali kama hii. Anaitwa au kipenda Ricky.
Right here.
Hey, you idiot. Want to get beat up? I've got urgent business. You can't afford to delay my work?
Yeah.
Work more.
Jamaa akamwambia huwezi kunisimamisha kwa kitu yote na ambayo iko hapa.
Bills?
Lazima nitoke kwa hii ndege. Lazima mtoke kwa hii ndege. Get out. Mweze kutoka basi upande wa nje. Check maneno.
Stop.
Stop. Wacha. I believe them. Nawaamini. Na nitatoka.
What they're saying.
Ya, naamini kitu na ambao wanasema. Sasa mimi sitapanda ndege. Kama nyinyi mmeamua kwenda, nyinyi mwende. Mimi nitashuka na hii familia.
Her head is gone.
Ya, daddy, hata zero yenye imekuwa kwa kichwa yake imeisha juu umekubali kutoka usipande ndege.
Gosh.
Okay.
In this
Wacha sisi tutoke. Hao ni familia wendazimu. Hiyo ni familia wendazimu.
Whether you believe it or not.
Akasema msipoamini shauri yenu. Mtoto akosei kitu na ambaye anasema. Nyinyi mpande ndege mwende peke yenu. Mimi nashuka.
I can't ground the plane because of some unsubstantiated claims.
Captain, you're being foolish. What's the big deal if the plane doesn't take off this time? These are hundreds of lives.
Stop acting mysterious. What's wrong with your airline? Can't solve such a small problem?
Refund. Refund the tickets. Get off.
Ya, warudishe tiketi waweze kwenda. Watoke, watoke. Familia wandazimu, watoke. Na sasa mama alimwambia basi ukweli. Kwanza ule mtoto alisema hii ndege inaenda kuanguka, lakini maabiria na ambao basi wako kwa ile ndege wanaona basi ya kwamba hii familia ni kama ni ya watu wendazimu. Wote wakatolea basi upande wa nje. Cheki maneno. Na hapa basi ndege likaweza kupaa juu juu ya anga. Wow. Sasa waliweza kufika hapa nje, cheki maneno. Haya.
Wanna help
Akasema daddy ametusaidia, lakini akasema mambo si mbaya. Ule kamtoi kadogo basi unaweza muita Mingyang. Na huyu jamaa basi usawa basi anaitwa Rikiena.
Okay.
Oh, akasema mama tumeweza kuwasaidia. Daddy, tutaenda na wewe nyumbani.
Going to take us home.
Nian, he's
Huyu sio baba yako, please, huyu hawezi kuwa baba yako.
He is, he just is.
He's my dad. Nilikuwa namuotea kwa ndoto.
Okay.
Akasema I'm not your dad.
Trouble.
Lakini nitakupeleka.
Hey, going home with Daddy.
Nataka niende nyumbani na daddy. Huyu ni daddy wangu. Saa kidogo ndege likapaa juu angani. Na ile ndege basi umesikia basi ule mtoto mdogo akisema ya kwamba litaenda liweze kuanguka.
My bad. Hopefully a miracle.
Alisema basi ya kwamba lile ndege litaenda basi liweze kuanguka.
Good night.
Sasa ndege wakiwa juu, hiyo familia ilikuwa ya wandazimu. Walikuwa wanasema ndege itaanguka. Sasa ndege imeanguka wapi? Wacha sasa pilot aanze kusema. Unakumbuka yule mtoto alisema ndege itaanguka. Mbona nimeanza kufeel ni kama ni ukweli? Nimeanza kufeel kitu wewe. Wachana na kumambo ya kufeel. Ndege itaangukaje? Sasa kidogo ndege ikaanza hapa sikio likaanza kucrack.
The windshield is cracked.
Aya, kimeanza kucrack kwani ni urogi?
This is high three
Kisha ndege likaanza ku lose balance, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Wanajaribu kutumia basi radio call lakini wapi? Imagine ile ndege liliwaka moto na basi blicha kapara basi likaanguka. Ule mtoi hakuwa anadanganya. Ule mtoi alikuwa anasema ukweli, maskini wa Mungu. Lile ndege lika lose balance baba basi blicha kapara basi likaweza kwenda upande wa chini. Na ule mtoi basi alisema ukweli, hawakusikia. Wote wakaiaga dunia.
One else
Sasa wanapolisi ikabidi wakuja waulize mtoto alijuaje pamoja na mama yake.
Once you and Daddy get married, I won't call anyone else Daddy anymore.
Siku yenye wewe na mama yangu mtaweza kuona, siku yenye daddy na mama mtaweza kuona, sitaita mwingine daddy.
Getting
Huyu ni daddy wangu, lazima akuwe daddy wangu.
Sorry.
Hey, I'm sorry. Huyo mtoto naye anatulazimisha tupendane na tujuani.
Regarding
Akasema kujeni, mnaitwa pale, sisi ni wanapolisi. Ile ndege limeweza kuanguka, mlijuaje? Lazima mweze kutuelezea, mliweza kujuaje ile ndege basi liliweza kuanguka?
Your dog death countdowns above people's heads.
Cheki maneno.
That's why you exited early.
Exactly.
Don't lie to officers, kid.
I'm not lying. I'm not.
Please trust us.
Akasema mimi sidanganyi. Niliweza kuona ile ndege, nikajua ya kwamba na kwetu basi lile ndege litaanguka.
Crap.
Niliweza kujua kabisa. Sasa wakasema saini hapa. Huyu mtoto aliweza kuona na hapa basi aliweza kuambia, lakini hawakuweza kusikia. Wakasaini hapo. Na kisha basi wakaendelea kwenda.
Cheng recently.
Aha. Mwanapolisi akamwambia umeweza kufanya kazi mzuri, lakini basi juu nyinyi masurvivor watatu mtaweza kutueleza kitu ambacho basi itaweza kuwa happen next.
Countdown.
How? Kwani mtoto alijuaje?
10.
We, shosho yako amepotea. Ati shosho yangu amepotea. Jamaa Ricky Yeng akaambia basi ya kwamba shosho yake amepotea. Shosho yako amepotea, kuja tuende tumtafute.
You guys can't even
Ati shosho yangu amepotea. Yaani mko wapi? Unajua shosho yangu ndio kitu ya muhimu sana. Wakasema wache mambo mingi.
Twende tuweze kutafuta shosho pale ambapo basi alipo. Ule mtu yeye akatoka akasema dadi yako wapi?
Promised to take us home.
Ya, dadi amesema amekuwa hapa, atabidi aweze kutupeleka nyumbani. Kwani dadi ameenda aje? Mama akamwambia usijali.
First one home gets an ice cream.
Kuja twende. Mwenye anafika nyumbani wa kwanza anachukua basi ile ice cream. Kisha wakaenda style kama hiyo. Sasa kumbuka anakuanga na sister. Sister yake anajulikana kama Cynthia. Nana anakuanga na sister. Alikutana na sister yake.
Oh, you skipped the blind date?
Uko huku. Kumbe sasa sister yake anamforce huyu msichana wetu aweze kuoleka na mbaba fulani pale.
Help mom.
Anamforce aweze kuoleka na mbaba fulani na manzi hataki. Pigwa kofi kwanza, akapiga sister yake. Kwani unanipiga kofi? Akasema wewe ni mjinga.
Air hit.
Unalazimisha aje niweze kuoleka na mtu yenye mimi sipendi?
Little sister needs discipline.
Lazima sister mdogo apigwe makofi. Anakumbuka.
Guy.
Unakumbuka kuna siku uliweza kuniuza ukanipeleka kwa mwanaume mwenye hata sijui. Hapa nikalala naye. Huyu ni sister yake. Aliweza kuuza manzi. Sasa kumbe penye aliweza kupeleka manzi ni kwa huyu jamaa kwa jina la Rikien. Unaona basi ule mtoto mdogo anasema Rikien ni babake. Cheki, kumbe ni Rikien, na Rikien alikuwa mlevi na manzi alikuwa amepatiwa dawa. Sasa hata manzi hakuwa anajielewa, wakafanya mapenzi. Na hapa basi manzi naye akaenjoy. Cheki manino. Manzi hapa basi bila shaka para basi pia akaenjoy. Wakafanya mapenzi style kama hiyo. Na sasa tangu manzi afanye mapenzi, manzi anajua alifanya sex na lakini hajui alifanya na nani. Pia na Riken anajua alifanya na manzi mapenzi na ajui manzi nani. Akamwambia uliweza kunitafutia mtu akanipea mimba. So ulisikia vizuri? Uliweza kunitafutia mtu akanipea mimba. Tangu hiyo siku hata sijui baba mtoto ni nani. Sasa kidogo shosho akapita hapa. Shosho na amepita hapa anaitisha maji ya kunywa. Sasa huyu shosho ndio babake ama mamake Rikiena. Cheki. Mamake Rikien ndio huyo. Anatafuta maji ya kunywa.
Take care, ma'am.
Akapata hapa kuna maji chafu akaanza kunywa.
Say that.
Lakini mama akamwambia hapana. Nana, kabla usikunywe maji ni chafu. Usikunywe maji ni chafu. Kamwambia anasikia kukunywa maji.
Food.
Sister yake manzi wetu Cindy akamwambia kama unataka maji, nataka unipanguze mguu.
Them.
Ukinipanguza mguu nitakupatia maji.
Lower your voice. I'm not deaf. Besides this hag touching my shoes. Disgusting. I'll do it.
Ukiguza mguu yangu nitakupatia maji.
Don't.
Cheki maneno. Usiniguze na mkono.
Staring at.
Usiniguze na mkono.
Shirt off and
Ukitaka basi nikupatie maji usiniguze basi na mkono. Nataka unipanguze na nguo yako. Kamwambia hapana. Unafanyia mtu huyu mama mkubwa kama hii kwa nini? Na ni mama mkubwa kama wako. Ule mtu mdogo akamwambia hapana, shosho. Chukua maji ukunywe. Oh yeah, akampatia maji.
Ma'am, sips.
Kumbe aji sasa huyu ni grandpa wake. Grandma wake ukipenda. Aji kama huyu ni grandma wake. Wao wakasikia vizuri. Akamwambia mami, uko aje, unasikia aje?
Lady.
Okay.
Wacha mama amguze mtoi.
I'm not.
Akaona huyu mtoi ni kama mtoto wake.
Such a kind girl. Just like my Joe when he was little. You must be my granddaughter-in-law.
Yeah, ni kama basi wewe ni granddaughter in law wangu. Wewe unakaa sana bibi ya kijana wangu.
I just
Nimekugusa hivi nikaona unakaa basi bibi ya kijana wangu. Mama msichana akamwambia hapana. Mimi siwezi kuwa basi bibi ya kijana wako.
Jiang Yuning. Since family, you're
Wow. Sasa kumbe kuna kikosi ama ukipenda kuna Lin family.
good.
Na huyu msichana anafaa aweze kuoleka huko. Wanamlazimisha manzi wetu Nana aweze kuoleka huko.
Son is play
Lakini manzi hataki. Manzi hataki kabisa. Akamwambia lazima uweze kuoleka huko.
Son.
Upende usipende, lazima Abbas uweze kuoleka huko.
Old
Juu hii familia Abbas inakuitisha tena zaidi.
must
Lakini manzi wetu hataki. Manzi wetu Abbas bila shaka para basi hataki, hayuko ready kuoleka kwa boma ingine.
grow up to be mom.
Wow. Akasema sasa utaishi kukua Abbas ukipenda single mother mpaka lini? Wa mtoto mmoja. Pigwa kofi.
You dare hit me? I'll make you pay.
Hakuna kitu unaniambia. Wewe ni sister yangu mdogo.
Record.
Nataka uende kuambia mzee mwenye umenitafutia siwezi kuoleka na yeye.
Marry me.
Siko ready kuoleka na mtu ambaye sipendi.
Ever didn't
Nasikia? Amka uende kabisa. Siko ready kuoleka na mtu ambaye sipendi. Siku ingine ukijaribu kuleta ujinga, nitateketeza hii nywele yako.
What?
Nugui.
Don't be ungrateful, Jiang Yuning. For a single mom with a kid like you, Mr. Wang taking interest in you is a blessing.
Say that again.
You lunatic. I'll tell Dad. He'll make you pay.
Yeah, nitaambia dadi na basi utapenda. Juu msichana wetu amekataa kuoleka. Amesema sasa utaoleka aje na mtu mwenye upendi? Kabisa.
Slowly.
Utaforce aje mtu mwenye upendi hapa basi aweze kukuoa? Nje kitu ambapo basi msichana wetu amekataa.
He should
Hawezi kuoleka hapa basi na mtu ambaye ampendi. Sasa shosho anakula Ni kama hajawahi kukula.
Emma.
Babake ukipenda kijana yake akakuja.
Are you hurt?
Are you hurt, mom?
Are you? I don't.
Who are you? I don't know you. Toka. Daddy.
What?
Hi daddy. Kwani unafanya nini hapa? Akasema sinje tumeweza kuleta shosho wako huku. Tuliweza kurokota shosho wako huko na tukaweza kumleta huku.
Big deal.
Sasa ndio unaona shosho yako anakula huku.
Grandma.
Yani mmeweza kusaidia shosho wangu, mamangu. Ai. Akasema tuliweza kumrokota huko. Ulikuwa umemwacha ameenda kutangatanga. Sasa tumeweza kumleta huku. Ndio maana basi umeweza kuona hako zenyewe hizi. Shoshoe, toka, we ni nani?
From me.
Sikujui. Toka kabisa basi, mimi sikujui we ni nani. Toka. Akamwambia shosho, ni kijana yako.
Don't
Don't you remember me?
Show.
Umesahau kijana yako? Umesahau kijana yako shosho? Kumbuka. Kamwambia kama wewe ni kijana wangu kula hii dudu. Kama wewe ni kijana wangu iti.
The shrimp are
Kula hii dudu ndio niweze kuwa. Kula.
For you.
Yeah, it's for you. It's delicious umeletewa. Shosho. Ni kijana wako, guza uso uone. Wow. Huyu ni mama yake.
I said I won't date anyone. My mom's been dead for years.
Yeah.
Stop using her against
Siwezi kuoleka na mwanaume mwingine. Mamangu ameiaga dunia. We, mimi nitasaidia mtoto wako. Wewe unajua hujaoleka, uko na mtoto, wewe ni single mother. Lazima ukubali uoleke na mimi.
Legally.
Kubali tu. Na jamaa wetu alikuwa anatafuta bibi. Jamaa wetu kusikia hivyo, Ricky N akaambia manzi, nataka mimi na wewe tuweze kuoana. Wacha mambo mingi. Mimi na wewe nataka tuweze kuoana. Alimwambia live.
Would you consider marrying me?
Yeah, si unaweza kuoleka na mimi. Si ati tuoleke ile ya kupendana ama nini. Tuoleke tukuwe na marriage certificate. Bora tu tuweze kukuwa na nini? Basi ukipenda marriage certificate kati ya mimi na wewe. Kila mtu akituona afikirie sisi ni mimi na wewe ni bibi na bwana. Yeye itakuwa mzuri. Na wakapiga picha na basi wakafanya harusi. Lakini si ati wanapendana ama namna gani? Hii ni ndoa ya uongo. Hii ni ndoa ya uongo pale ambapo basi wameweza kutengeneza. Hakuna kuona na ambapo basi wameweza kuona hapa. Hii ni ndoa tu ya uongo na ambapo basi wameweza kutengeneza. Wanajifanya basi ya kwamba na kwetu basi pale wanapendana, lakini hakuna kupendana ambapo basi wanapendana. Ni ndoa tu, ndoa ya uongo ambapo basi wameweza kutumia mpaka wakapatiwa. Na akamwambia manzi, hii nyumba ni yako. Jamaa ako na pesa, cheki. Hii nyumba yote ni yako.
No time.
Nataka ujue hivyo. Hii maskani yote na ambapo basi unaona hizi, hii maskani ni yako.
No, I can't accept this house you bought. No, I can't accept this house you bought.
If you own it, would you kick me and Grandma out of here?
Of course not.
Then what's the problem? Whose name is on the deed? Does it really matter?
His grandma said he's just a gamer. This apartment must have drained all his savings. Here's
My salary card. There's not much in it though.
Yeah.
Income.
Chukua hii kadi yangu, haina pesa mingi ndani.
All your
Lakini nitafanya kazi. Pesa ikipatikana basi utaweza kutumia pesa na ambayo itakuwa upande wa ndani. Mpaka akampatia kadi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, akampatia ATM. Akamwambia kwa ile ATM pesa na ambayo itakuja kupatikana upande wa ndani, mimi nitakupatia yote. Nikipata pesa nifanye kazi, mimi nitakupatia. Bora basi uweze kuwa basi ukipenda bibi yangu.
And he's Able
Cheki maneno. Akamwambia bora uweze kuwa bibi yangu. Na sasa manzi aliona ana shida ingine. Manzi alikubali aweze kuwa basi ukipenda bibi yake. Lakini bibi yake si ati ni bibi ya kupendana, hapana. Ni bibi hapa. Wakasema tuko kazi mpaka kila siku, mpaka siku yenye ambayo kila mtu atapata bibi na bwana. Mtu atapata roho yake na ambayo basi hapa basi wataweza kupendana nayo hapa basi ukipenda vizuri.
Okay.
Sasa walitafutia basi mtoe shule. Hapa basi shule na ambaye ataenda. Na unaona manzi wetu mama yake aliweza kuiaga dunia. Manzi wake aliweza kuiaga dunia, ama ukipenda mama yake. Akaambia mtoi, nataka usome kwa bidii. Na yule mtoi basi anaitwa Mengyu. Na usawa basi Mengyu ako na gift.
Bye.
Kuwa na gift yani basi hapa basi bila shaka pale basi ako na gift ndani yake. Ah we, acha kuniambia hivyo, unaonaje Morio?
Home. You're so liar.
Akamwambia we ni muongo, hauna dadi. We nasikia kwenye we ni yatima, hauna dadi, uko na mama peke yako. Kwani babako aligongwa na trakta ama namna gani? Lakini akamwambia babangu wako. Babangu wako.
A liar.
Akasema babako hakuna, hana dadi, hana dadi.
Mr. Chen.
Oh, yeah. Mr. Chen.
Regard.
Sasa uko namna gani?
Mr. Chen akasema kwa ile akaunti ya bibi yangu nataka uweke 50 billion kuweza kumsurprise. Alimwambia basi live and direct, kwa ile akaunti ya bibi yangu nataka uweke 50 billion upande wa ndani. Cheki.
Wife? When did you get married?
Nataka uweke 50 billion upande wa ndani. Ara akamwambia sasa bosi wao ndio anashtuka, kwani jamaa alioa lini?
Night.
Aha. Akaweka 50 billion kwa akaunti ya manzi.
Why is she here?
Kwa nini uko hapa? Kwa nini ako hapa? Amewekewa 50 billion kwa akaunti yake.
Zhang, the
We, unafanya nini hapa?
our CEO.
Eh? Akasema basi ameweza kuletwa kazi ara zenye hizi. Yeye anakuja basi ukipenda kufanya kazi. Wa. Lakini anashtuka. Wacha aweze kuconfirm kwa M-Pesa yake.
Let me count it. 50 billion?
50 billion? Kwani huyu jamaa ni nani?
50 billion.
Ameniwekea 50 billion. Na mara huku basi ameweza kunipatia kadi yake ya nyumba. Kwani huyu jamaa ni nani? Ana habari ya kwamba Mr. Chen ni CEO. Sasa siku moja ule mtoi aliweza kuona basi wale watoto wadogo wakipita huko, amba si familia fulani, wakaona wako na zero kwa kichwa yao. Cheki.
She has a zero above her head. He's got a zero too? The teacher and kids are in grave danger. What should we do, Mommy?
Oh no. Ms. Liu.
Ms. Zhang.
Akaona basi wako na zero. Sasa akajua hii familia na ambao basi wako na zero wataenda uiage dunia. Juu ni kwamba basi ule mtoto mdogo ako na supernatural. Akikuona hivi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, anajua siku yako ya kuishi na siku yako ya kuiaga dunia. Cheki.
I almost forgot about this. We need to hurry to the performance venue. Only by confirming the actual accident location can we minimize casualties.
Wait a second. I haven't had time to ask you. About the numbers Nian sees, what's really going on? Is there truly a death countdown?
I'm not sure what's happening either. She just woke up one day with this strange ability.
Yeah, huyu mtoto wangu sijui ako namna gani.
That's
Kuna siku tu aliamka na akaanza kufeel. Anaanza kuona vitu ambazo si ya kawaida. Kwa barabara tukipita, akiona mzee anasema ati mzee anaenda kukufa. Hata ndio nikashangaa.
Can be
Hapa basi anaona aje vision ya watu.
Time will save
Anaona aje basi ukipenda vision ya watu.
The kid
Check maneno. The kid. Huyu mtoto basi ako na supernatural. Sasa twende basi tuweze kwenda kujua wale watu wanaenda wapi. Kumbe walikuwa wanaelekea basi pale kwa mchezo. Na hapa basi manzi akachunguza akaona kuna jamaa fulani amevalia mask.
everything.
Akumwambia bwana yake. Hapa basi mtu ambaye basi amevalia mask hapa basi ni nani? Lakini mwenye amevalia mask kumaanisha ni jangili.
Nia.
Haya, mtoto aliweza kuona akasema unioneshe, hebu ona. Nani hapa basi anaweza kuwa basi na zero kwa kichwa yake tuweze kumsaidia asikufe. Wakati alitazama akaona wale watu wote na ambao wako huku,
Mommy, they all have zeros above their heads.
ya wote wako na zero kwa kichwa yao, kumaanisha basi wote wanaweza kuiaga dunia wakiwa hapa.
Oh no.
Yaani ndugu brother mpenzi mtazamaji, mtoto anaona kitu kabla bado haijafanyika.
Last time was a plane crash. What will it time?
Ya, sasa inaweza kuwa ni nini? Inaweza kuwa ni nini live and direct? Yaani anaona watu na ambao basi wanaenda kukufa. Hiyo ndio kitu na ambao basi inamchekesha. Kwani kitu gani? Hao watoto wako na zero.
Everyone will die.
Kila mtu atakufa hapa. No survivor. Kitu na ambayo inaweza fanya hivyo peke yake ni bomb.
Time to escape. Some would survive. It must be an explosion.
Ya, lazima hapa ndani kuna kombora. Na sasa hii kombora na ambayo imetegwa hapa bomb, kumaanisha nje itaweza kuwa watu watabaki basi bila shaka pale basi hawata survive.
Like
Na mwenye atapona itakuwa ni ngumu. Hata Nick huyu mwenye anaitwa ni Nick atapona, kumaanisha tena atapatikana na ile kombora na basi itamaliza.
No.
Juu anasema ni uongo. Sasa kwa nini anasema ni uongo?
Here knows.
Juu sasa manzi anasema hawa watu taambia watu tu wakubali ya kwamba hapa kuna kombora, kuna bomu. Na wako kwa shule basi wana perform juu kuna mchezo fulani basi hawa watoto wa basi ukipenda wa CBC. Tutaambia namna gani ndio waweze kukubali hapa basi kuna kombora. Cheki maneno ili basi waweze kutoroka. Ala, a a. Manzi akaenda akangoa waya na akaambia watu waje. Cheki.
Cancel the show immediately.
Cancel the show immediately.
What's going Idea.
Huku kutalipuka.
What's happening?
Mrs. Nianian, what are you doing?
Teacher Liu, the auditorium is about to explode.
Ya, akaambia kila mtu hapa kuna bakia kidogo kuweza kulipuka.
Everyone
Toa kila mtu upande wa ndani, kutalipuka.
What nonsense are you spouting?
What nonsense are you talking? We ni nani kwanza unakuja kusimamisha ukipenda hapa basi show ya watoto ya CBC? Wanaotaka waweze kuperform upande wa mbele. We ni nani mwenye unakuja kustop watu wasiweze kuperform hapa?
Kinder.
Lakini akamwambia kwamba mtoto Wangu ameona hapa kwote nyi wote mko na zero. Kumaanisha hapa kutalipuka na hakuna mtu ambaye atabaki hai. Mweze kutoka huku ndani kuna kombora.
In front of everyone.
Cheki. Ni kama ndugu brother mpenzi mtazamaji, uende katikati ya Nairobi uambie watu watoke, kutalipuka. Hakuna mtu atakusikiza.
Bomb. Is this real? A bomb here?
Ukitaka basi movie basi unaenda pale YouTube na unacheki. Hapo basi anaitwa Nick, anaitwa Ninika.
Stop me.
Unacheki movie. Jini hata Nick naye hakubali. Nick anaona ni uongo.
Let's drop.
We, wacha kuniambia.
Thing.
Hapo kunaweza kuwa ni kombora. Manzi huyu ni sister yake, unaweza muita Cynthia. Cynthia akamwambia, sister, we umeona bomu iko hapa. Hapa hakutalipuka. Na ndio hii bomu, ndugu brother mpenzi mtazamaji, iko ndio hii umeweza kuona. Imebakisha dakika 9 iweze kulipuka. Limebakisha online minute hapa siweze kulipuka. Sasa wamama na watoto wao wakasema, we tutoe watoto wetu watalipuka. Tutoeni watoto wetu watalipuka haraka haraka.
Fire safety protocols.
Wa, tutoe watoto wetu basi wataweza kulipuka. Lakini sasa ule teacher Wanjiku anasema hapana. Teacher Wanjiku anasema hapana. Hapa basi hawezi kubali basi watu basi bila shaka pale basi waweze kutoka. Hao watoto wa CBC. Hawezi kubali watu waweze kutoka.
Miss Liu, you have to believe me. There's a real bomb in the auditorium. Check the venue to confirm the threat. Then you'll see.
Phoenix anasema ati ako ndani kama mbegu ya nini? Mbegu ya kanungoteri. Anasema ako ndani kama mbegu ya kanungoteri. Mbegu ya ufakada pale. Wa. Sasa teacher akasema hapa kutaweza kulipuka. We, check security. Abana unasema namna gani? Akasema hebu chunguza huku kote kama kuna kombora. Sasa security ambaye aliweza kuitwa, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Nick anasema nataka kutuma kitu. Nick, ukitaka kutuma kitu namba iko pale bwana. Hebu tuma hata 200 pale ama utume kalayo nikakuje kanistue. Tuma. Namba yangu iko pale tu, unaweza kucheki ni 0743844946. 0743844946. Ukituma mimi niko pale ndio nione message imefika. Sasa waliweza kutuma ule security. Na si ati ni security mtu mwenye amesomea, hapana. Ni watchman wa kuchunga pale. Aweze kuchunguza kwa ile box. Kwenda kuchunguza by the way kwa ile box kuna kadoli upande wa ndani, lakini hakuweza kwenda deep. Aweze kuchunguza kale kadoli kako na nini. Aha, ni doli, ni doli, ni doli, haina kitu.
Zhang Yuning.
Chiongoni. Nasikia? Sister, wewe umekula pombe. Wewe watu wanakunywanga pombe lakini wewe hapa basi umekula pombe. Nasikia Nick. Nick nangoja message pale. Nimekwambia namba yangu ni 0743 844 946. Utume pale ya bundle.
Do you have to say?
Utume pale ya chai haraka haraka. Haya, anasema Toto DJ Skapol ni Musyoka kutoka Umoja.
I know.
Asante zaidi na kucheki Musyoka. Ukienda pasi pale YouTube utafute jina DJ Skapol uweze kusubscribe, make sure umenifollow pale.
Kids Here
Aha, record ako upande wa ndani, asante zaidi. Wa, na wakaweza kuangalia wakapata ni doli. Manzi, sister yake Cynthia, sister yake Cynthia ama ukipenda Cynthia, sister yake Nana. Akaambia Cynthia, hii ni bangi unafutanga.
Mother.
Kombora iko wapi yenye imelipuka? Ulikuwa unasema kombora italipuka, lakini iko wapi?
Kids.
Kumaanisha wewe basi inafaa tuweze kutoka uende kabisa. Unakuja kuharibia wengine sherehe zao.
If you're
Atoka aende. Atoke. Get out. Toka kabisa uende.
Ruin the children's performance.
Toka uende kabisa.
Now.
Wakamfukuza. Atoke aende kabisa. Hatutaki basi kuweza kumuona teka. Toka uende. Cha mwitu anashindwa atafanya namna gani? Ua, alafu kuna simu alipiga. Check, rrr, alipiga simu style kama hiyo. Check maneno. Aliweza kupiga simu. Calm down, listen everyone. Akamwambia hivi.
You can look down on me. I'm no saint who'll return kindness for cruelty. But I must save these innocent children.
Yeah, nataka niweze kusave hao watoto.
The show must
Unakumbuka kuna siku nilikuwa kwa ndege.
Now.
Nikashuka kwa ndege nikisema ndege itaenda kulipuka. Na ndege sililipuka.
Airplane.
Mbona hamwezi kunikubali hapa hivi? Hapa kuna bomu. Cheki. Na kuna jangili hapa basi anapiga maraundi ya razi hizi. Manzi anaambia watu hapa kuna bomu lakini watu hawataki kumsikia. Cheki. Ule jangili akapita style kama hii. Na kisha manzi akamkumbuka, huyu jangili nishaimuona mahali. Nana akakumbuka kabisa, huyu jangili nishaimuona basi ukipenda mahali. Wakati alikumbuka style kama hiyo, mtoto yake akakuja na huyu mtoto basi anaona vision za watu.
Do you know how
Mtoto basi unaweza muita Min Yang. Aya, we tutoke twende. Bomu nishatega. Bomu nishatega, hapa kutalipuka. Check maneno. Hapa kutalipuka, bomu nishatoka.
Much more waste.
Nishatega.
Can't you see the kindergarten has turned into a dump? Every kind of trash gets in here now.
Rrrra.
If the bomb isn't here, that's carrying it on them right now and
Wa. Ya, kama bomu haiko hapa, kumaanisha kwa nyi watu wote wenye mko hapa lazima kuna mmoja amebeba bomu.
Dare you accuse us?
Exactly. You look suspicious to me.
Yeah.
Kumaanisha wengi wanatuambia sisi tumebeba bomu. Manzi akasema kama tumetafuta kila mahali nimekosekana, lazima ambaye anatega bomu ako ardhi wizi na ameweza kubeba. Sasa lazima waweze kupigwa cha hapa basi, ukipenda nini search, tuweze kujua ni nani ameweza kubeba bomu.
Truth, I can see the countdown numbers over your heads. They've reached zero. You'll all die today.
Teaching kids to curse people?
Disgusting!
If you ruin Tiansheng CEO's performance, you'll regret it. Parents, ignore these lunatics. Please return to your seats. The talent show is starting soon.
Yeah, akaambia kila mtu aweze kurudi kwa kiti yake. Hapa basi the talent show inaanza hapa mbele. Lakini manzi akasema siwezi kubali. Juu sasa mkirudi style kama hii hapa kutalipuka na kutakuwa ni kubaya. Siwezi kubali basi bila shaka pale basi muweze kurudi style kama hiyo. Mama anasema kabisa hapa kutalipuka.
You.
Hapa kutalipuka na kutakuwa kubaya. Sasa principal alikuja. Kitu gani inaendelea huku? Principal, nini mbona mmenyamaza na watoto wajaanza kuanza kufanya mazoezi pale? Eh?
Principal. She claims there's a bomb in our kindergarten.
Yeah.
Search.
Huyu msichana amesema kuna bomu huku na kutalipuka. Kuna bomu huku, wewe uko sure kuna bomu, wewe ndio ulieka. Hii ni mchezo. Huyu msichana atolewe nje kabisa.
Well, I'm not lying.
Akasema sidanganyi, hapa kuna bomu na kutaweza kulipuka. Wewe toa toa haraka. Huyu ni principal. Msichana atolewe upande wa nje. Lakini jamaa wetu alikuingilia. Huyu ni CEO. Umtazame vizuri zaidi. Akamshikilia usaba sana, anajulikana kama Rikien. Akasema huyu manzi hawezi kutoka. Huyu manzi anasema ukweli. Kwa ili shule kumetegwa kombora, kumetekwa bomu. Na sasa watu wote na ambao basi wako huku lazima waweze kupigwa search. Cheki.
He looks familiar.
Where you looking familiar? Kwani wewe ni nani?
Before?
Who are you?
Who are you? Oh, I get it. You're Jung Yuning's new fling, aren't you? Dressed so sharp, she must be bankrolling you.
Enough. No one will think you're mute if you stay quiet.
Parents, I'm CEO of Tiansheng Group, Chen Mojo.
Yeah, I'm CEO of Tiansheng Group. Mimi ni CEO mkubwa. Watu wakacheka. Aya.
Please
Ati CEO. Na akasema nataka ati CEO. Wewe ni CEO ya Nuhu. Wewe si kuwa CEO anaweza kaje kama wewe hata ukai kuwa CEO. Au ukai kuwa CEO kabisa. Wewe huwezi kuwa CEO. Sasa principal akacheka. Ati CEO. Sasa kumaanisha yeye unalipia mpaka watoto shule huku watoto wenye wana wazazi. Wewe huwezi kuwa CEO. Wewe labda ukuwe CEO chura. Akasema sikiza vile unaongea. Sasa kidogo akapigiwa simu ule principal. Wacha sasa huyu mwenye amenipigia anafanya kazi kwa CEO.
CEO is arriving.
Huyu mwenye amenipigia anafanya kazi kwa CEO. Lakini sasa Secretary Ling alimpigia simu akamwambiaje? Akasema kubali kila mtu na ambaye ako ardhi hizo aweze kupigwa search.
Say?
Ati?
Oh.
Kila mtu na ambaye ako ardhi hizo wacha wote waweze kupigwa search. Mwenye ameweza kutoa order ni CEO. Kwani huyu kijana mdogo ni CEO? Na ukweli jamaa wetu aliweza kupiga simu, cheki.
Linyang Kindergarten is in danger. Contact the person in charge now. Tell them to assist my investigation.
Yeah. Alisema basi ya kwamba basi kwa ile shule ya watoto basi iko kwa danger. Nataka basi muweze kupiga simu.
Miss
Hapa basi bila shaka pale basi mwenye principal aweze kukubali.
Enough.
Na akasema principal, acha kuongea mingi. Nataka usearch kila mtu.
Fooled the principal, but not me.
Nataka usearch kila mtu. Kila mtu aweze kupigwa search.
This
We are not a criminal. Lazima wote waweze kupigwa search tuone nani ameweza kubeba bomu.
If you resist, hiding something dangerous, guilty conscience, search them.
Ya, wapigwe search haraka haraka. We, mnaongoja namna gani polisi? Kila mtu aweze kupiga basi watu search. Juu anashuku kabisa kati yao wote kuna mwenye Abbas amebeba kombora. Mpaka principal akapigwa search.
Get off.
Cheki maneno. Lakini umanzi alikataa.
Hands.
Na ako na boyfriend wake hapa. Cynthia ni sister yake basi manzi wetu, lakini alikataa Abbas aweze kupigwa search. Hataki kupigwa search.
Way.
Yeye peke yake ndiye amebaki. Hataki kupigwa search, cheki.
Jung Lekshe, what are you hiding? Hand it over.
What do you mean? Are you suspecting me? My child is on stage. How could I be the killer?
Honey,
Kwa nini unakataa kupigwa search? We, mbona bibi unakataa kupigwa search? Akasema mimi sio muuaji.
By some
We, wacha wakupige search. Cynthia hataki kupigwa search.
Simped.
Cynthia, kwa nini si wengine tumepigwa search na wewe unakataa? Kumaanisha huyu ndio muuaji. Wapige search haraka haraka.
Avoiding the
Watu wakaanza kusema apigwe search, kumaanisha basi hiyo bag yake je inaweza kuwa basi imebeba kombora.
What are you doing? Don't touch me.
Can't you understand plain language? Hands off my wife, move.
Ya, usishike bwanangu. We wacha. Wacha bibi ama usishike bibi yangu. Wacha bibi yako apigwe search.
Be careful.
Anaweza kuwa amebeba kombora na inaweza kuleta shida huku.
Manzi Na Cynthia hataki basi bag yake iweze kuguzwa.
Ning. Darling.
Sasa wakapishana na ile bag, wakapishana na ile bag mbaya mbovu hadi basi bag yake Cynthia ikaanguka. Chaki Nana ni sister yake Cynthia, bag likaanguka. Sasa kumbe bag limekubebea pandi kwanza, ngodha ya mwanaume ndio hiyo, limebeba ngodha ya mwanaume pale. Sasa watu walimcheka.
Underwear in their bag.
Ya, unabeba underwear na kwanza inanuka vibaya.
And men's underwear at that.
Unabeba underwear ya wanaume na kwanza inanuka vibaya. We babe, hii underwear sio yangu, hii ni ya nani? Mbona hii underwear inakaa ni familia ni kama ya Keva? Haki ni yako, nilikuwa nimekununulia.
Gift.
Ni gift yako.
So embarrassing.
Ai, ati gift yangu. Tangu lini mimi nikavaa underwear inakaa kala hiyo? Eh? Hiyo isikuwa hiyo si underwear yangu kabisa. Babe, nilikuwa nimekubaia pale Gikomba. Na vile inanuka. Manzi akamwambia kwanza inanuka nikaa imetoka kutolewa saa hii.
Keeps improving.
Eh?
Underwear of yours, it's full of pilling.
Inanuka vibaya.
If it's for your husband.
Chaki, kumaanisha una cheat bwana yako. Eh? Akaona wanamchekelea, akapiga bibi yake kofi. Cheki. Watu wanamchekelea. Na utazama basi ile doli vizuri. Piga bibi yake kofi. Wa.
Wretch.
Wewe unanicheat.
Long in the back.
Unanicheat kabisa. Kumaanisha unatoka hapo unaenda kunicheat na mpenzi wako kwa bafu, si ndio?
No, it
Please baby tuongee. Please I'm sorry. Toka. Unanicheat mbele ya watu.
Please.
Kumbe sasa Cindy alikuwa anaogopa kupigwa saje. Juu bag yake ilikuwa imebeba pandi. Oh, yeah. Manzi akatazama ule mtoto mdogo hapa akasema bado nyinyi wote mko na zero. Kumaanisha huku kutalipuka na wajapata kombora. Limebakisha basi dakika moja liweze kulipuka. Kwanza ni masekundi maskini wa Mungu. Sasa wanashangaa bomu inaweza kuwa wapi?
We're out of time. Everyone, evacuate immediately.
What about today's performance?
Sasa wanashangaa basi ya kwamba basi kombora litakuwa wapi? Jua mbona basi ya kwamba na kweti hapa kutalipuka, lakini wajui hapa basi watafanya namna gani?
Blow up.
Inafaa tuweze kutafuta kombora tujue iko wapi.
I don't.
Lakini sasa huyu mama alisema hakuna kombora hapa. Wamama na watoto wao wakasema hakuna kombora, hii ni uongo tu hii.
That teddy
Ndio yeye akasema kuna kombora. Na mbona ile doli ina dance?
When did it get here?
Kumaanisha basi ile doli inaweza kuwa imebeba kombora ama namna gani?
Earlier. Is that the culprit?
Kumaanisha ile doli ndio basi itakuwa imebeba kombora ama namna gani? Mbona basi ile doli ina dance? Mtu ako upande wa ndani.
Over.
Twende tuangalie. Kwenda kuangalia, wakaanza kulimana. Cheki mani, wewe umebeba kombora. Wewe umebeba kombora ama namna gani? Wewe unataka kulipua shule. Muweze kutoroka haraka juu madakika yamebaki mwisho.
Nian, stay with mom.
Kila mtu atoroke.
Run.
Lakini yule mtoto mdogo alibaki hapa, akabaki hapa akasema ngoja kwanza. Na umeona basi watu wameweza kutolewa upande wa nje, juu huko ndani kutaweza kulipuka.
Let me go! Let go! Release me!
Oh, my precious grandson. You scared Granny to death.
Unastua shosho yako. Wewe mnaiba mtoto wangu wewe. Akasema siibi mtoto wako, nilikuwa namsaidia asilipuke basi upande wa ndani. Sasa manzi ana habari ya kwamba mtoto wake amebaki upande wa ndani. Na huku kumesemekana kutalipuka. Mingyang
Come out. Nyanyao.
Nyau Nyau anajaribu kuita mtoto wake.
Is
Mtoto wake hayuko karibu. Sasa akajua mtoto wake pale na ambapo alipo kuko kwa na huko kukalipuka.
It really exploded.
Ya, kumelipuka. Kumaanisha kulikuwa ukweli kuna bomu huko. Huko ishalipuka. Hata basi nje kitu basi ambayo basi imeweza kumshtua kabisa. Juu huko kumelipuka. Kumaanisha ilikuwa ni ukweli.
Nian Chenmozo.
Kuna bomu huko.
It's dangerous.
Oh, ya msichana anashindwa afanye namna gani? Anaona ni kama kabisa kabisa mtoto wake ameaga dunia. Amini ya kwamba basi mtoto wake, lakini saa kidogo ni mtoto basi yako sawa hajaiaga dunia. Akasema niko mami, we nilikuwa nafikiria umekufa haki, sitaki niweze kukupoteza.
Death.
Akasema mami, don't worry, I'm fine. Sikuwa nataka dadi aweze kulipuka huko peke yake. Haya, kwani mlisurvive aje kwa bomu? Yeye swali anataka waweze kuulizwa, cheki.
Wait. Given the scale of explosion, how did you both survive?
Ya, mliweza kusurvive aje kwa hiyo bomu? Akamwambia wacha nikwambie. Wakati tulikuwa upande wa ndani, huyo msichana wetu mdogo last born, huyu ndio last born na bado ni first born, aliweza kuona ile doli ina count. Na ukumbuke ile doli ule soja aliweza kuona lakini hakujua kama ni kombora.
Sharp.
Ile doli wakati ilikuwa ina count, akajua upande wa ndani kuna kombora.
Boy on the Managed
Na tukachukua tukatupa kwa room ikalipuka.
Sasa wakati ililipuka, iliweza kulipukia kwa room.
Bomber?
Na mkoshua ule jamaa mwenye alikuwa amevaa nini cartoon, akasema tulimgonga vibaya na alikuwa innocent. Huyo mtu alikuwa tu anatubuiza. Sasa kumaanisha nani alikuwa anajaribu kutuua? Jamaa akamwambia story, don't worry my lover, tutakuja kupata mwenye alikuwa anataka kukuua ni nani. Haya, na usahau hao wote si ati wapenzi, si ati ni bibi na bwana, hapana. Wote wameweza kukula nini? Wameweza tu kuoana ili hapa basi, yani wakuwe na marriage certificate, si ati wanapendana. Hata kila mtu analala kwa kitanda yake. Cheki.
I can handle it. You've had a long day.
I'll stay with you.
Mr. Chen, I found.
Mr. Cheng, nimepata mtu na ambaye kuna drivers nimepata. Nataka basi uweze kufuatilia vizuri. Hapa kuna USB. Cheki. Weza kutazama basi USB vizuri.
The kindergarten
Wakati walitazama basi USB vizuri, wakapata mtu mwana ambaye aliweza kuteka kombora pale basi kwa kindergarten.
video file.
Kumaanisha mwenye aliteka kombora pale kindergarten alikuwa na time kuua mtu mmoja hapa. Si ati alikuwa anatega uwe kila mtu, lakini kuna target yake basi mtu mmoja na ambaye basi alikuwa anafaa aweze kuuawa. Kwani ni nani? Cheki. Dead list. Sasa wakati manzi aliweka ile USB, akapata mama yake kumbe si ati alikufa, aliweza kuuawa na shosho. Ama ukipenda shosho wake ndio alipata basi aliweza kuua mama yake.
First, one's coming to save you.
Cheki.
The entire Jung family answers to me now.
Yeah, Jong family itakuwa yangu mi peke yangu.
Me.
Mi na mtoto wangu. Wewe lazima uweze kukufa.
My mother.
Bwanangu aliweza kukuleta hapa, lakini lazima uweze kukufa utoke basi hii dunia.
Then I'll
Na kuna mtu basi alikuwa na rekodi ile video. Sasa kumbe mamake aliweza kuuawa na shosho, basi unaweza muita Susana, ndio aliweza kuua mamake, na akampromise ya kwamba hata nikimaliza kukuua wewe bado nitaua mpaka mtoto wako, familia isiweze kuisha. Sasa mama msichana akakasirika, akajua kumbe sasa mamangu aliweza kuuawa, huyu Susana atalipia, huyu shosho Susana atalipia.
Down.
Jamaa wetu akamwambia please, hapana, don't fight, usiende sasa kufight, lazima tuweze kufuatilia basi pole pole. Ching family wako na nguvu, Ching family wako na nguvu. Hata kama basi uliweza kuua mamako, kumaanisha wanatamani waweze pia basi kuweza kukuangamiza.
Look.
Hata kumaanisha basi lile kombora na ambapo basi liweza kutegwa basi kwa ile shule, walikuwa wanajua tu utakuwa pale, kumaanisha target ilikuwa ni kuweza kukumaliza wewe.
Secretly, these two people murdering your mother.
Cheki.
This USB drive was likely left behind at the bombing site. I suspect the bombing incident is connected to your mother's death. This person must have ulterior motives. And all of this is probably targeting you.
Yeah, ile bomu na ambayo ilikuwa imetegwa kwa shule, kumaanisha walikuwa na target waweze kukumaliza wewe. Lakini tutaweza kufanya uchunguzi tuweze kufuatia basi kabisa tujue ni nani alikuwa anataka kuweza kukuangamiza.
Madam, your at Star Hotel.
Wow. Na akaambia madam, sikia, kuna siku ni happy birthday yake Susana, na kumaanisha hii siku lazima utakuwa upande wa ndani, kumaanisha hii siku ndio Susana anataka aweze kukuua. Manzi akasema hapana, lazima Susana atalipa. Hiyo siku ya happy birthday yangu lazima basi nita make sure nimeenda.
Two banquet.
Nimeenda huko na nimeweza basi kudeal na huyu Susana. Juu nimejua Susana ndio aliweza kuua mamangu.
Then I'll make sure those who killed your mother pay the price.
Yeah, nda make sure huyu basi ni Ricky. Ricky na mtoto anasikiza, cheki. Mtoto akajua oh, kuna watu wanataka kuua mamangu. Sasa mtoto huyu akiwa analala nyakati za usiku, alianza kuota. Cheki mnino. Alianza kuota.
Then.
Oh yeah. Alianza kuota basi live and direct mama yake akiuawa. Hapa akaota shosho akikuja. Shosho yake huyu sasa ndio mama wa mamake. Ule mtoto basi unaweza muita Ming Myung.
So hard.
Hii ni ndoto.
Grandma, Daddy,
Ming Myung akasema please, nataka ni save mamangu. Nisaidie kusave mamangu.
to die!
Wataenda kukufa. Shosho akamwambia hivi,
I can't save them. Only you can save them.
yeah, mimi siwezi kuwa safe, wewe ndio utaweza. Sasa mimi ni mdogo, nitaweza kupigana aje na mimi ni mdogo?
You're not
Akasema nataka nikupatie super power.
in strength.
Nataka nikupatie super power. Utakuwa ukigonga mtu ngumi anasimamia sondoroi. Akapatia basi ule mtoto super power.
Immense physical strength.
Akamwambia sasa sasa uko na super power. Mtu akijaribu kukuchezea unamgonga. Mtoto ako na super power.
Grandma?
Nene and Grandma needs to rest for a while. Promise me you'll help protect your mother.
Yeah, ni promise ya kwamba Abbas utaprotect mamako. Mtoto amepatiwa super power. Hapa kuna kikombe ya chuma, akaamua kukunja aone kama ni ukweli.
Grandma wasn't lying. I really am super strong.
Yeah.
Kumaanisha Mas Grandpa hajanidanganya, niko na superpower. Kuanzia leo,
I'll take good care of Mommy.
Yeah. Kuanzia leo nita protect mami na daddy. Mtoi ameapa hivyo. Wow. Sasa wacha tuone siku na ambayo ilifuata.
Sweetie.
Sasa kumbe mtoi alijua mama yake ataweza kwenda basi kwa ile nini? Kwa ile sherehe party yake Suzana.
Mom.
Na akajua hiyo siku sasa hawawezi kubali waende. Hiyo supu imewekwa dawa, cheki.
Sleeping pills in Grandma's
Ile supu imewekwa dawa, wote waweze kulala. Sasa kumbe manzi huyo msichana mdogo Nia alichukua dawa ya kulala Piriton 16 akaweka kwa chakula zao, kwa chakula ya babake na mamake basi na shosho wake.
Careful.
Cheki. Sasa wakikula watalala, na yeye mwenyewe ataenda kufanya revenge, aweze kumstop Suzana akiwa peke yake. Juu amejua Suzana anataka kuangamiza mamake. Akachukua kadi ya kuweza kuingia upande wa ndani, cheki pole pole. Rrr. Wakati alichukua kadi style kama hiyo, akajua sasa atatoka na hii kadi aende basi aweze kustop.
Sleep tight, Annie, and we'll go deal with the bad guys.
Ya, akasema nyi mlale vizuri, mnaenda kudeal na bad guy.
That the pays present
Sasa ni hapa pale na amba basi bila shaka pale basi Suzana family mwenye Chiang family mwenye aliweza kuwa mamake huyu msichana wetu ambaye anaitwa Nina. Huyu mamaja aliweza kuwa mamake Nina ndio abaki na mali yote. Madam Ching ndio huyu.
Less.
Lakini mtoto mdogo amekuja kufanya revenge. Cheki.
Is too gracious.
The auspicious hour has come. Please welcome today's star, Madam Jang, to the stage.
Madam Jane kuja mbele. Wakati basi Madam Jane anakuja hivi, ule mtoto mdogo akasema Madam Jane kitu gani? Amekuja na nini? Amekuja na basi ukipenda kengele. Yote ni kengele na ambaye amekuja nayo. Na akasema Madam Jane, wacha niwaambie, nimekuja na kengele imetoshana hivi. We uliweza kuangamiza shosho wangu. Uliweza kuangamiza mama ya mama yangu. Sasa nimekuja utalipia.
A birthday gift of a clock?
Na mtoto amebeba aje hii nini kengele yote akiwa peke yake? Kwani ako na nguvu kiasi gani?
It's your
Wewe mtoto mdogo, toka hapa.
You're so clueless.
Akasema siwezi toka hapa. Wewe ni mama mbaya, unataka kuua mama yangu. Nishajua story yako yote. Ulikuwa unajaribu kuua mama yangu. Kwanza ulimpatia maziwa ambayo iko na sumu. Alibakia kidogo akufe.
It.
Eh?
Get over here.
Wewe mwende mpige huyu. Mwende mpepete huyu mtoto atoke nje. Soja kwenda hivi cheki. Ule mtu yako na nguvu. Hiyo ni ngumi moja tu anakugonga unazimia. Si kwa kupenda kwake, ni vile ako na magic upande wa ndani. Akasema nimekuja leo kukuaibisha kabisa. Ulijaribu kuua mamangu. Eh? Na mimi si mtoto wa kawaida, unaniona hivi unafikiria mimi ni mdogo. Mimi naweza wagonga nyinyi wote wenye mko hapa. Ulijaribu kuua mamangu.
What's that to do with us?
Drugging? That's a complete fabrication.
Oh, won't admit it, huh?
Nataka niwaoneshe video mliweza kujaribu kuua mama yangu, si ndio? Wacha nikuoneshe video kwanza. Video ikawekwa basi pale kwa projector. Check maneno. Ikaonyesha vile hapa basi waliweza kuweka sumu kwa maziwa. Walikuwa wanaweza kuangamiza basi ukipenda mama wake, mama wetu huyo msichana. Sumu iliwekwa kwa maziwa style kama hiyo. Oh, ye cheki.
Ning Ning, drink some milk if you're unwell.
Wakasema Ning Ning drink basi hiyo milk uweze kuwa sawa. Wakati basi alikunywa ile milk, hivyo tu ndio basi alianza kuzinzia. Cheki.
My dear sister, enjoy this male escort I picked for you.
Ya, kunywa milk uweze kulala vizuri.
After
Ikifika nyakati za usiku, basi utalala vizuri na ulale vizuri kabisa. Kwani mtoto alitoa pia video?
Drugging someone to ruin.
Hiyo mtoto alitoa wapi video? Hiyo kitu na baba sinastua watu hapa. Hata mama ameanza kuaibika.
Slept her way to
Hai, we, kwani hatukudelete ile video?
through
Kwani hatukudelete?
the stepdaughter.
Eh?
Disgusting. No
Kwani hatukudelete ile video?
We delete.
Mama, si tudelete ile video. Sasa sijui hiyo video iliweza kupatikana vipi.
Oh,
Akasema hakuna kudelete video yenye mliweza kudelete.
Out.
Mliweza kuua mamangu. Mama ya mamangu. We mtoto toka nje. Toka nje. Utafanya nini? Unaniita mtoto, kuja nikupige kama mtoto.
Assault.
Hapa hakuna mtu ambaye basi anaweza kuniambia kitu yote. Wewe, unajua mimi ni mtu mkubwa.
None of this
Wewe ni mtoto mdogo na ambao uko na ujinga mingi. Toka nje.
You dragging our Zhang family name through the mud in Haicheng. She deserves to die.
Eh, she deserves to die. Lazima ukufe wewe mtoto.
Uncouth as your mother.
Wewe mtoto lazima ukufe.
Homewrecker.
Akasema nyamaza we mama, huyo mtoto apigwe.
Morals?
Oh, yeah. Na watu wanaogopa kumfikia juu ako na nguvu zingine ambazo si za kawaida.
You're digging your own grave. Crashing the birthday banquet. I'll teach you some manners.
Eh, ndakufunza adabu. Kukuja shikwa mikono kisha mikono ikazungushwa. Jamaa akarushwa akalia kama mtoto. Anapigwa na mtoto analia kama mtoto. Na hey, huyu mtoto nakwambia si za kawaida. Ni vile Abbas ako na superpower ndani yake.
You.
He, Amepigwa na mtoto.
Out of that.
Haamini. Haamini kama ameweza kupigwa na mtoto. Akasema kama mnataka vita mkuje.
Rat.
Shosho akasema oh, wacha mimi nikuje nikuoneshe vita. Shosho na yeye pigwa kofi.
Honey.
Anguka kando. Msichana pia pigwa kofi, anguka kando. Hey, kwani mtoto ni wa wapi?
Enough.
Pigwa mguu, wekwa kando. Mtoto ako na magic ndani yake.
Witch, I've endured you long enough.
You. Brat, I'll kill.
Kisha kurudi, unarudi wapi? Pigwa kofi mingi mingi, cheki.
Wow.
Hizo zote ni kofi.
You old
Na akasema nyinyi wote ni wajinga. Mnataka kuwa mamangu. Hamwezi kuwa mamangu. Hata mfanye namna gani.
Self.
Hamwezi kuwa mamangu kabisa.
Liar.
Hata mfanye nini? Hamwezi kuwa mamangu. Hii basi ni ya mwisho kabisa. Mliweza kuwa mamangu na video yenyewe iko pale. Wakaweza kuwekewa video.
Only when you die, take your place as the
Cheki. Wakaweza kuwekewa video live and direct. Kumbe Cheng family waliweza kuangamiza basi mama ya mama ya huyu mtoto. Ama style kama hiyo. Akarushwa kwa stairs na basi akaiaga dunia live and direct.
Well,
Ili basi uweze kubaki na mali yote. Sasa mtoto, ile spirit ya mama ya shosho imerudia mtoto ili basi mtoto aweze kufanya revenge.
For luck.
And Patriarch Jiang, he's no saint either. His wife and daughter were murdered. Yet he married this viper and brought her home. They might all be in cahoots.
How did she get this footage?
Silence.
Ya, ametoa wapi video? Hiyo ndio kitu ambayo inawashtua. Ametoa basi hapo basi hiyo video.
It was fabric.
Wakasema wewe watu msijali, hiyo video ni fake.
Real.
Hiyo video haiwezi kuwa real. Akasema wacha kudanganya, ile video ni real.
Little.
We, tutakuitia masoja wakupige. Tutakuitia masoja wakupige mpaka wote moto. Akasema siwaite, unaongoja nini?
Finger.
Kama hii kidole yangu moja huwezi kuhandle. Hata ukiita masoja hapa basi watakuwa namna gani? Akaita security.
This brat.
Juu sasa basi yeye ni songo zaidi. Cheki. Wacha security kujani mshike huyo mtoto mdogo kama ako na mapepo. Sasa ma security wakatumwa. Na hao ndio nasikianga ni the best. Mtoi akawaangalia tu. Na inasemekana hao ndio the best. Sasa huyu shosho naye ameamka ana dance. We, what is going on here?
On. Sleep here.
Kwani tuko hivi?
Niani.
We, mbona kwani mtoto ako wapi?
Grandma, have you seen Nianian?
Niani ako wapi?
Don't.
Shosho akasema msinisumbue, niko tu kanungo eseko. Shosho na ana dance huko, ngoma imemshika.
Nianian.
Nianian ako wapi? Hawana habari ya kwamba Nianian ameenda hapa basi kupigana basi na ma enemy na ambao waliweza kuua mama yake jamaa wetu.
Nianian.
Wanatafuta pale ambao sikupenda Nianian alipo. Hai, kwani alienda wapi?
What do we
Cheki, tutafanya namna gani tuweze kupata Nianian?
Invitations.
Wakapata basi, nilikuwa na invitation mbili, kumaanisha Nianian amechukua moja. Twende tuende pale na baba alipo. Waende mbio mbio. Masoja ndio hawa.
Or I'll have to
We, sio tupiganangi ni watoto. Akasema si mnijaribu, mnaniita mtoto. Mimi niko na ujuzi na kwambia nyinyi hakuna kitu mnaniambia.
Enforcers.
Lakini watu wakasema hiyo security ni kali kabisa.
Go.
Inashinda G4S.
Fight them.
Ukicheza na watu wakumaliza. Ndio yeye akasema wacha waone. Hii security ni bure. Wewe mtoto. Wewe ni wa CBC, usilete ujinga. Tutakugonga rungu ya kichwa wewe. Akanyang'anywa rungu kisha vunjwa miguu.
You guys.
Akavunjwa miguu na akasema piganeni. Kisha ule mtoi cheki vile alifanya, ako na nguvu, aliukanyaga miguu wote wakawa viwete. Hai, hata wakashtuka
Take them down. You're
wote wakawa viwete, na akaona akasema nimetumia tu mguu yangu moja, nimetumia mguu yangu moja na wote nimewagonga, nimewaweka chini.
dealt.
Sasa we shosho utaona moto. Wewe shosho, shosho anaona basi mtoto ni kama ni wa mchawi, hadi shosho akazimia. We ni mchawi.
You had
Akasema wacha kusema mambo na mchawi, nimekuja kufanya revenge mpaka muombe msamaha kwa mamangu mbele ya umma, mbele ya public ya watu.
told you all the
Msipoomba msamaha nitaanza vita yangu. Na nikianza vita yangu basi mtaweza kujua vile mtaona moto.
You want Not a chance.
Old Coot looking for another beating, huh?
Nataka nikupige tena?
How dare you speak to me like this?
Acha kuniongelesha, unajua mimi ni mzee. Akasema mzee kitu gani? Kama unataka kupigwa kuja. Wewe uliweza kubuli mama yangu, uliweza kusumbua mama yangu. Mimi lazima niweze kukulima. Lazima niweze kukulima. Akachukua basi lile drum ama sikupenda lile kengele kubwa na akaingisha upande wa ndani. Akasema sasa nataka nikupigie on.
Sweat.
Kofi moja tu.
Done.
Jamaa akanyamaza. Hiyo sauti, ndugu brother mpenzi mtazamaji, si rahisi. We, hawa masoja wakatoroka akasema, "Eh, afande tumeacha kazi.
Tie the
Enda ulete painkiller tupatie hawa. Leta painkiller. Enda ulete painkiller." Wote wakafunganishwa. Lakini anashangaa basi bado hawa watu wote zero. Wako na zero kwa kichwa yao.
Yet.
Kwani kitu gani ambayo basi happen?
Are you hurt?
Sasa mama yake amekuja ndio huyo. Uko sawa? Akasema niko sawa.
Why aren't you
Lakini bado mko na zero kwa kichwa yenu.
Kwani kuna nini hapa? Na yeye wakiona basi wako na zero, kumaanisha hapa kumetegwa kombora. Wow.
Mr. Chen from Dragon This Chen's daughter.
Mr. Chen from Dragon Family, Kumaanisha huyu mtoto wako, huyu ni mtoto wake Chen.
Her.
Aya. Kumaanisha basi huyu ni mtoto wake Chen. Daddy, nimeweza kufanya kila kitu lakini sasa shida ni bado mko na zero kwa kichwa yenu. Kwani kuna kitu gani ingine yenye sijaweza kufanya vizuri?
It's okay, sweetheart.
Sijali sweetie. Nishajua muuaji ni nani mwenye aliweza kutega kombora na ako hapo pande ndani. Kumbe sasa ni jamaa kwa jina la unaweza muita basi ukipenda Dragon, ndio huyo. Dragon ndio anatega kombora. Jina lingine basi unaweza muita Leong Heng, ndio huyo. Kumbe sasa Leong Heng ndio anatega kombora na anataka kuweza kuangamiza kila mtu ardhi wizi, na pia mwenye aweze kulipukia basi upande wa ndani.
Started, carrying the exact plush toy containing the bomb.
Who?
The murderer is Lang Yuning, Zhang Lexiu's husband from the Zhang family.
Yeah, huyu mwenye anajulikana kama Leong Ying. Leong Ying ndio huyu. Yesa basi ndio muuaji.
Recently, a murderer among us.
Yeye basi ndio muuaji. Sasa kwa nini watu wetu torokeni hapa kutalipuka? Akasema hakuna.
Too late.
Milango zote nimefunga. It's too late.
Ojo.
Hapa lazima tutalipuka wote na tuweza kuiaga dunia. Lazima kila mtu atalipuka.
Gas.
Bomu imebakisha dakika 3 peke yake na milango zote zimefungwa. Watu wakajaribu kutoroka basi ili waweze kutetea maisha yao. Cheki. Watu ni kujaribu kutoroka lakini milango imefungwa. Na akasema only 2 minutes left. Hapo kote kulipuke.
Die?
Die? What's there to be afraid of? As long as I can die with you, it'll be worth it. My
Akasema afadhali nikufe na nyinyi. Juu sasa kuna mrembo na ambaye nilikuwa nimependa. Lakini sasa huyu mrembo kwa bagi yake, yani ananicheat na mwanaume mwingine. Alafu isitoshe anabeba pandi ya mwanaume mwingine anaweka basi kwa bagi yake. Just imagine anabeba cowboy. Ai, hiyo ndio kitu na ambayo iliniuma. Unicheat na bado beba cowboy ya mtu mwingine. Afadhali tukufe wote. Afadhali basi hapa basi tuweze kukufa wote. Huyo basi jamaa kwa jina la ukipenda Liang Yang. Liang Yang mwenyewe ndio ameweza kutega kombora na anataka waweze kukufa wote. Na kando na yeye anasema mama yako na mamangu, ama ukipenda huyo mama wetu anatudanganya ya kwamba ati yeye aliweza kutu adopt. Yeye hakutuweza kutu adopt. Sisi ni watoto wake. Sisi ni watoto wake. Anadanganya basi aliweza kutu adopt. Kumaanisha alikuwa anatupima bangi. Lakini jamaa anamwambia ni ukweli aliweza kuadopt. Hata kama alituadopt, mbona anafanyaka hapa day kubwa na anajua siku yangu ya kuzaliwa? Tangu lini uweze kuadopt mtu na ujue siku yake ya kuzaliwa? Afadhali tulipuke. Afadhali tulipuke wote tukufe. Lazima tukufe kabisa.
Entire
Na milango hapa si imefungwa kila mahali. Hakuna vile hapa basi watu wanaweza kutoroka.
If you scream your lungs out, no one will come to save you.
Yeah, hata ungurume style gani, hakuna mtu ambaye atakuja kuweza kusave maisha yenu. Haya.
And 1 minute.
1 minute left. Hapa kote kulipuke. Oh, hiyo wanashindwa watafanya namna gani? Wanajaribu kutoroka lakini wapi? 1 minute left.
My dear son-in-law, our Xiaoxu has never wronged you.
Yeah, my dear son-in-law, wacha kuwa na wasiwasi. Hakuna mtu na ambaye basi bila shaka pale basi anakuruka.
You can't.
Wewe ni familia yetu. Usiwache tukufe please. Jamaa anakunywa pombe anasema, ai, lazima tukufe mama, nyamaza kwanza, you are not my mother.
Xiaoxu.
Xiaoxu, nasikia wewe si mamangu. Kwanza mtoto wako alinicheat.
On me.
Mtoto wako ananicheat. Namfanyia kila kitu. Namfanyia kila kitu. Lakini haoni. Ananicheat na mwanaume mwingine. Lazima tuweze kufa wote. Lazima basi tuweze kufa wote. Aweze kunicheat mwanaume mwingine na basi ataweze kutulia style kama hiyo.
Lin Yang is bringing help.
He won't make it in time.
Yeah. 30 second.
30 seconds left.
Hapa kulipuke. Poof. Kila mtu akufe. 30 second peke yake imebaki. Hapa kote kuliweze kulipuka. Na hakuna mtu na ambaye anaweza kuwasaidia hata kidogo. Lakini mtu yeye anasema na mimi, wewe nyamaza, wewe utafanya nini? Mtu yeye akasema kelele yangu peke yake inafungua mlango.
Everyone move back.
Cheki kelele, hiyo ni kelele ya mtoi. Alafu mtoi ako na super power. Akaenda akapiga ile mlango kofi. Ya kwanza, ya pili, ya pili, milango ikafunguka. Na ni mlango ambaye imesukumwa na watu karibu 100, lakini wapi? Sasa watu ni kutoroka maisha yao, unajua huku ndani basi kutaweza kulipuka. Wa, he? Huyo mtoto ako na super power.
Huyo mtoto ako na superpower, ameweza kusave watu wote pale.
Mr. Chen.
Haya, Mr. Chen, tumefika. Na lazima huyu jamaa aweze kuwekwa ndani.
No one gets near this place.
Yes. Move.
Let's head back to.
Mtoi akacollapse akaanguka basi ukipenda upande wa chini.
To the hospital.
Waweze kumwangalia basi haraka haraka wampeleke hospitali. Sasa kwa runinga kukaweza kuwaripoti basi ya kwamba basi yule jamaa amekamatwa na mtoi basi ameweza kufanya kazi mzuri na basi amekuwa sawa. Na ile virus basi likaweza kufungiwa upande wa ndani. Na usahau jamaa wetu huyu jamaa basi kwa jina la Rikien. Rikien na Manzi kwa jina la Nana, si ati watu wanapendana. Ni watu na baba si ama si watu wanapendana. Walikuwa wamekubali tu kuoana bibi na bwana mpaka siku na ambayo watapata watu wao na ambayo wanapendana kabisa ndio waweze kuishi pamoja. Jamaa wetu alikuwa anaharakishwa na familia yake aweze kutafuta mrembo. Na pia Manzi basi na yeye alilazimishwa na familia yake aweze kuoleka na mtu na ambaye basi hapendi. Akapatana na huyu jamaa wakaoana. Na sasa jamaa ajui kama huyu mtoto ni wake. Ajui kabisa kama huyu mtoto basi ni wake. Yaani anajua tu aliweza kuoa. Ni kama sanduku vile mpenzi mtazamaji, uende uoe single mother mwenye ako na mtoto mmoja. Mwishi miaka 5 alafu kuja upate kumbe ule mtoto ni mtoto wako. Na unakuja kupata aje? Siku moja unaamua kufanya DNA uone kama ni wako. Unapata kumbe kuna siku miaka 5 iliweza kuisha ulala na msichana fulani. Ulala na msichana fulani labda kwa Abbas ukipenda pale bila wewe kujua. Kumbe ukapata msichana na Abbas unakuja kwao ukifikiria ni single mother, unapata basi kumbe ni bibi yako, mtoto ni wako. Sasa iko hivyo, lakini jamaa wetu hajajua kitu yoyote pale. Ule mtoto ameamka, amelala hapa siku 3. Cheki.
Wake up. Mom's right here, Nian Nian.
Mommy, I think I had a dream about Grandma.
Nian Nian, do you know how long you've been asleep? You scared me to death. Oh dear, what's wrong?
Nian Nian, are you feeling unwell somewhere?
I'm hungry, Daddy.
Little rascal.
Let's go home. I'll cook something delicious.
Don't lie to me, little Nian Nian. Your superpower, did it really come from your dream?
Yes.
Akasema dream.
On the dream
Niliota shosho. Shosho ndiye aliweza kunipatia powers, lakini hiyo powers shosho amechukua.
Back.
Hiyo shosho amechukua hiyo powers. Haya, kwani uliota shosho akakupea powers? Akamwambia niliota shosho akinipatia. Wakaanza kudigidiana sasa kama hiyo sasa.
Emma, stop.
Mam, wacha maneno, wacha maneno mingi. Wow. Lakini sasa hiyo aliona mark kwa tumbo. Wait. Hii tattoo ni kama yenye niko nayo.
This birthmark. It's exactly like yours.
Ya, wakati ulikuwa mdogo ulikuwa na mark kama kwa mwili wako. Kwani huyu mtoto ni wangu? Ala. Kwani nilizaa mtoto bila mimi kujua? Akasema kumbuka, wakati ulikuwa mtoto mdogo pia na basi ulikuwa na mark kwa tumbo yako.
Her and daughter.
Huyu ni mtoto wako. Is your daughter.
You two are biological father and daughter.
Hai.
Nian Nian, go wash hands.
Nian Nian, enda uoshe mkono. Sasa jamaa wetu akajua lazima nitafanya DNA. Juu sasa itakuwa aje? Hii jamaa wetu akakaa akakumbuka. Ai, kumaanisha huyu msichana mwenye nilikula usiku pale kwa lodging nikitoa kiu, alikuwa anatoa kiu. Kwenda kutoa kiu, kumbe alimpea mimba pale kwa lodging. Unajua walikuwa walevi wote. Kwanza manzi aliweza kupatiwa dawa na sister yake Cindy. Unajua Cindy basi anakuanga umalaya kabisa. Anapenda kupeana sana. Sasa akaamua kuuza sister yake. Kuuza sister yake kwa huyu jamaa. Hapo basi sister yake akapatikana ako na mimba. Na sister yake akatoroka akaenda. Juu alikuwa amepatiwa dawa. Sasa jamaa kukaa hivi akapata hapa kuna nini? Hapa kuna necklace. Manzi alisahau. Sasa necklace aliweza kubaki nayo tu hivyo. Hiyo ndio siku na basi aliweza kubaki nayo. Akapiga simu.
Investigate the woman who was in my hotel room.
Ya, aweza kufanya utafiti ujue mwanamke mwenye alikuwa kwa room yangu ni nani. Kwa hoteli yangu.
Kid.
Sasa hiyo siku pia anakutana na mtoto kwa uwanja wa ndege.
From my dreams.
Ya, wewe ni babangu. Wewe ni babangu, basi nilikuotea kwa ndoto. Ni kama ndugu brother mpenzi mtazamaji, mtoto akuja kuita daddy.
Mr.
Alikuotea kwa ndoto.
Chen.
Aha, nje kitu amba basi bila shaka pale basi aliweza kufanya. Mr. Chen, nini mbaya? Akamwambia nataka uchukue nywele uende fanye DNA na nywele yangu. Uone kama ina match. Alafu kisha unitumie result kwa simu.
Yes, Mr. Chen.
Nataka nijue kabisa. Nashuku.
Mr. Chen, you don't need to come for a project from such a small company. I can handle it myself.
Who said I came here for business?
Then why are you here?
Nian, Daddy will take you to school today.
Yeah, daddy atakupeleka shule siku ya leo pale.
I can Nian.
Okay, hiyo ni mzuri.
It's
Nitampeleka shule. Na sasa ana habari. Mzee ameenda kufanya DNA test.
Definitely work.
Aweze kujua kama mtoto ni wake.
Don't think being makes you
Akasema usifikirie mambo mengine. Unajua mimi na wewe hapa basi tuko nini? Tuko kicontract. Mimi ni bibi yako tu ya nini? Ya hapa basi ya muda. Alafu sasa kila mtu atafute mpenzi wake. Lakini jamaa wetu anataka kufanya DNA aone kama huyu ni ule mwanamke na ambaye alilala naye usiku. Na pia mwanamke ajui kama huyu mwanaume alilala naye usiku. Haya, huyu ni mtoto wake lakini ajui. Haya, wacha tuone basi atafanya vipi pale. Sasa alikuja akaweza kumchunguza basi pale kwa ofisi.
Me.
Akaona huyu nashuku kabisa ni ule bibi yangu. Huyu nashuku ni ule msichana mwenye nilala na yeye. Sasa uko kweli?
To what?
Uko sure ni yeye kabisa? Akasema ni yeye. Nashuku kabisa huyu mtoto na ambaye ako naye ni mtoto wangu.
Your wife.
Once you get used to being kept, it grows on you. But losers like you without sugar mommies will never understand. Go remind the manager here not to mistreat her.
Yeah, endo ambie manager hapa asiumize huyo mwanamke ovyo ovyo.
I was
Ndamvuta kazi. Wacha sasa atumiwe DNA test. Akapata ule mtoto ni wake, cheki. Wa. Akaenda, Mungu saidia mtoto akwe wangu. Kwenda kufungua, cheki. Mtoto ni wake.
So Nian is truly my biological daughter.
Yeah, Nina ni mtoto wangu. Ala. Sasa jamaa akafurahi akasema, wa.
So Nian is truly my biological daughter.
Bas. Naenda kumfanyia sherehe kubwa sana.
The woman from that night.
What?
Kumaanisha ni ule mwanamke na ambaye nililala naye usiku kwa lodging bila amekutarajia. Wewe acha kusema hivyo. Sasa nataka niwafanyie sherehe. Huyo mtoto basi anaenda kufanyiwa birthday nyingine kubwa yenye hajawahi fanyiwa kwa maisha yake.
From now is my daughter's birthday.
From tomorrow lazima basi itakuwa birthday ya mtoto wangu.
I've failed.
Nataka tufanye happy birthday kubwa zaidi. Naweka hata kama 100 million upande wa chini. Hiyo happy birthday ikuwe kubwa zaidi. Familia yote basi ya kwetu iweze kukuja.
Now.
Hapa basi wanataka kufanya hapa basi ukipenda sherehe kubwa kabisa. 3 days later, baada ya siku 3. Sasa hii ni happy birthday peke yake imefanywa, unafikiria ni sherehe, ni harusi. Cheki. Mtoi mwenyewe ndio huyo. Na mtoi alijua huyu ni babake. Nakwambia hakuna ndugu brother mpenzi mtazamaji kama kitu mbaya uweze kuruka mtoto wako. Unaenda unakutana na mtoto wako mahali anakuita daddy, unamruka. Sasa huyu mtoi alijua huyu ni babake kabla babake hata hajafanya DNA test. Wow.
Daddy, the tiara you gave me is so beautiful. I love it.
Hey, nimefurahi kabisa.
Mommy, why do you have one too?
Mbona mama uko na moja hata wewe?
Prince
Akasema yeye is my princess. Wewe acha, unajua sisi tumelipana pesa. Na hajaambia basi ya kwamba mzae huyu ni mtoto wake.
for a banquet.
Bado hajamwambia ya kwamba basi ameshafanya DNA test. Bado basi bila shaka pale basi hapa basi hajamwambia.
Make such a perfect match.
Oh yeah.
Under his daughter.
Akasema yeye ni mtu mzuri. Lakini ujue sasa hapa basi sisi na wewe tu ni watu tu nini, hatupendani hata kidogo, tumefanya harusi. Ning, nataka nikuambie kila kitu. I have gift for you. Unajua hii? Manzi kuona akasema, aya, it's you, ni wewe.
It's me.
Mwenye tulala na wewe kwa lodging.
Come.
Kumbe tuliweza kupata mtoto na hatujui. Na kuanzia leo nasema asante sana kunipatia mtoto mrembo kama huyu.
Just
Numbers above.
Hey, mpendane muumane mdomo. Haya, nyamaza.
Daddy, Mommy, the numbers over you are super long this time.
Yeah, nimeona namba yenye iko kwa kichwa yenu ni super long, kumaanisha mnaishi forever.
Live.
Hey.
Naughty girl.
Aki sawa.
Yeah,
Ming Yang na Nana na Mr.
Mr.
Chena wakabaki style kama hiyo sasa.
Daughter for the family portrait.
Shall we, my dear?
Tuende nyumbani sasa tukafanya harusi mimi na wewe.
Go.
Wakawa familia na basi na mikicheki na movie yetu basi imeisha. Don't forget kusubscribe pale YouTube kwa movie zingine kama hii.
One.
Jina ni DJ Skapol The Windows.